Mwili wa kiongozi wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh aliyeuawa kwa shambulio huko Tehran nchini Iran umezikwa huko nchini Qatar Ijumaa hii baada ya mkusanyiko wa mazishi yaliyoshuhudiwa na maelfu ya watu huko Doha. Video ya shirika la habari la Iran Tasnim imeonyesha mazishi ya Haniyeh ambayo yalihudhuriwa na idadi ndogo ya watu wakiwemo maafisa wa Iran. Video hiyo pia ilimuonesha kiongozi mkuu wa Hamas Khalid Meshal akiwa miongoni mwa watu waliohudhuria. Pamoja na Doha, misikiti katika nchi kadhaa duniani imefanya sala za kumbukumbu kwa kiongozi huyo. Jeneza la Haniyeh liliwekwa ndani ya msikiti katika mji mkuu wa Qatar kwa ajili ya sala za mazishi siku ya Ijumaa, siku moja baada ya mkusanyiko mkubwa uliosimamiwa na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei kuvutia maelfu ya watu huko Tehran. Naibu kiongozi wa Hamas Khalil Al-Hayya aliongoza mazishi yaliyofanyika baada ya sala za Ijumaa. Emir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani na Waziri Mkuu Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani walihudhuria. Baada ya sala za mazishi, waombolezaji baadhi wakiwa wamebeba bendera za Palestina kwa sauti walilaani Israel na kuwaunga mkono wa Palestina, kulingana na video ya shirika la habari la Reuters. Sala za mazishi pia zilifanyika katika misikiti ya Uturuki, Indonesia, Pakistan na Yemen kwa ajili ya Haniyeh kama inavyoonekana kwenye video mbalimbali. Haniyeh alikuwa kiongozi wa tatu wa ngazi ya juu katika makundi yenye msimamo mkali yanayoungwa mkono na Iran Mashariki ya Kati kuuawa katika wiki za hivi karibuni, hali inayoongeza hofu kuwa vita vya Israel na kundi la wapiganaji wa Kipalestina huko Gaza vinaweza kupanuka na kuwa mgogoro mkubwa wa Mashariki ya Kati. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alisema Jumatano hii kuwa ni wajibu wa Iran kulipiza kisasi kifo cha Haniyeh, mauaji ambayo Iran inailaumu Israel. Kulingana na gazeti la New York Times ambalo lilinukuu taarifa zilizotolewa na maafisa watatu wa Iran, Khamenei alitoa amri kwa Iran kuishambulia Israel moja kwa moja kufuatia mauaji hayo. Israel haijathibitisha wala kukanusha kuhusika kwake katika kifo cha Haniyeh. Tovuti ya Al Jazeera kwa upande wake imeandika kuwa watu wa Palestina katika Gaza wanahisi kuchanganyikiwa na kukata tamaa kutokana na kuuawa kwa Ismail Haniyeh ambaye alikuwa mpatanishi muhimu. Wengi hawajui nini kitakachotokea baada ya kifo chake au nani atakayeongoza mazungumzo. Watu huko Gaza wanasema kuwa kuuawa kwa Haniyeh kuna maanisha kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano pia yamekufa. Tovuti hiyo imeandika kuwa Wapalestina wamechoka na mfululizo wa uhamishaji. Kupata maji na chakula imekuwa ni changamoto. Watu wanachojali zaidi ni makubaliano ya kusitisha mapigano na tumaini lao pekee lilikuwa ni Haniyeh. Hivyo baada ya kifo chake hawana hata chembe ya matumaini. Kwa upande mwingine, katika hali ya kuongezeka kwa mvutano wa kikanda, Waisrael wamepewa mwongozo wa nini cha kufanya iwapo nchi hiyo itashambuliwa, huku maduka makubwa yakiripoti ongezeko la mauzo ya bidhaa za msingi. CNN iliarifiwa kuwa watu wananunua sana vyakula vilivyohifadhiwa kwenye makopo, nafaka, pasta, karatasi za choo, nyama iliyogandishwa, maji ya chupa na taulo za kunawia. Manispaa ya Jerusalem imetoa maelekezo kwa watu kuhusu nini cha kufanya endapo mji huo utashambuliwa, ikigawa orodha ya maegesho ya magari yatakayotumika kama makazi ya dharura na orodha ya mahandaki ya kujikinga na mabomu. Imetoa mwongozo kwamba wakazi wanapaswa kufikia makazi ya dharura ndani ya sekunde 90. Wakazi wanashauriwa kusafisha na kuandaa mahandaki ya mabomu mapema, inasema nyaraka hiyo. Wakazi pia wanashauriwa kuandaa maji na chakula cha kutosha kwa siku tatu na kununua betri na tochi pamoja na dawa. Wakazi wanapaswa kuwa tayari kwa kukatika kwa umeme ambako kunaweza kudumu kwa siku kadhaa. Wanapaswa pia kuwa tayari kukaa katika mahandaki ya mabomu kwa siku kadhaa, nyaraka hiyo inasema. Kumekuwepo pia na kuvurugwa kwa safari za ndege kuingia na kutoka Israel, huku shirika la ndege la Air India likiwa la hivi karibuni kusimamisha huduma zake kwenda Tel Aviv. Pia Israel imemkamata imamu wa msikiti wa Al-Aqsa Sheikh Ikrima Sabri akiwa nyumbani kwake huko Jerusalem Mashariki kwa ajili ya kuhojiwa. Hii imetokea saa chache baada ya Sabri kutoa dua fupi wakati wa hotuba ya Ijumaa akiomba Mungu amkubali Haniyeh kama shahidi na kutangaza kuwa sala ya mazishi ya watu wasioonekana itafanyika baada ya hotuba hiyo ambayo haikuhusisha miito yoyote ya vurugu. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, Wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.